You're bombing like a bomb with Giant Man.
Hatimaye siku ya jana Agasti 8, rapa na pia mwimbaji Tory Lanez alihukumiwa kifungo cha miaka 10 jela kutokana na makosa ya kumpiga na risasi na kumjeruhi vibaya the female rapper Megan Thee Stallion mwaka 2020. Tukio hilo lilifanyika Julai 12 mwaka 2020 kwenye pool party kwenye mansion ya mrembo Kylie Jenner, na kutokana na vyanzo mbalimbali vya kihabari viliripoti kuwa vurugu zilitokea kwenye gari ya kifahari ya SUV ambayo ilikuwa imebeba Megan Thee Stallion na mrembo mwingine aitwaye Kyle Harris, Tory Lanez na walinzi, na hapo kuna sintofahamu ambazo zilitokea na hii kumpelekea sasa rapper Tory Lanez kutoa bastola na kumpiga Megan Thee Stallion na kumpelekea kumjeruhi mguu wake. Hapo mwanzo ilielezwa kuwa Disemba mwaka 2022 rapa huyo alikutwa na hatia kwa makosa matatu: kumiliki silaha kinyume cha sheria, kutumia silaha kumjeruhi mtu, lakini pia kutumia silaha kwa makusudi kumjeruhi mtu. Taarifa za hukumu mwishoni mwa mwaka huu 2022 zilitolewa na kudaiwa kuwa angehukumiwa mapema mwaka huu Januari 2, lakini tarehe zikasogezwa mpaka Februari 28 kutokana na mabadiliko ambayo aliyafanya rapper Tory Lanez kwa kubadilisha timu yake ya wanasheria, lakini pia miezi ikasogezwa mbele kutokana na maombi, lakini kusomwa upya kwa mashtaka yake. Judge Halford amemhukumu miaka 6 jela rapper Tory Lanez kwa kosa la kumpiga na risasi the female rapper Megan Thee Stallion, huku miaka 4 mingine ni kutokana na kumiliki silaha kinyume cha sheria, yani bastola ambayo haijasajiliwa. Hapo mwanzo ilitajwa kwamba angehukumiwa miaka 13, lakini sio hivyo, na hata kwenye hukumu hii ya miaka 10 imeelezwa kuwa tayari kutokana kuwa kesi ilianza kusikizwa tangu mwaka 2021, basi miaka 3 tayari ipo counted. Hii hapa ni SnS Manager.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.